Baba debweleka baba.
Ngoja nidebeleke.
Debweleka kama hilo pilau baba. Aha.
Ukishamaliza hapo unafunika, unachukua moto unaweka juu ya mfuniko,
Hapo pilau.
linaiva hapo.
Bwana kama kawa wizi wa kunitaga Rascol Comedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga, wa kuchili, wa kumimina, wa kuteleza kama bamia. Wasambana mambo babangu siku hizi wananiita nani baba?
Wanakuitaga hombo baba, wakimaanisha bamia,
Wakiwa wanamaanisha nini baba? Lakini siku hizi watoto wa Kolo wananitaga mashine, yani mkali wa kusaga na kukoboa. Nimesemaje hapo?
wanakuita mkali wa mashine ya kusaga na kukoboa baba.
Wananiita mashine, lakini niko na mwanangu wa faida hapa kabisa wa kumuita nani baba?
Wakumita King'amuzi aka Zombi, Dishi, Kifyefyede, Kenge, Tezu, uchi wa mbuzi ama uchi wa ngoto.
Safi kabisa. Bwana, hili hapa ni pindi jipya kabisa linaitwa Mkufunzi. Mkufunzi ni nani? Mkufunzi ni mtu yoyote mwenye elimu ya kitu fulani ambaye ana uwezo wa kukufundisha wewe ambaye hujui hicho kitu. Sasa mkufunzi leo ataenda kuzungumzia ama ataenda kutuelekeza ni namna gani ama ni jinsi gani ya kwenda kulipika pilau mpaka likaiva. Pilau kwa Kiingereza linaitwaje baba?
Linaitwa Hensbontik.
Linaitwa hilo ni pilau hilo baba.
Hensbontik. Hilo ni pilau baba.
Baba baba.
Baba baba.
Baba baba.
Baba baba.
Baba, twende katuelekeze ama kutufundisha kwa sisi ambao hatuwezi kupika.
Safi.
Ni namna gani ama ni jinsi gani? Ni hatua zipi mtu anatakiwa azifanye ili aweze kulipika pilau na likwive, watu waweze kulifinya? Na kuna aina ngapi pia za mapilau utaenda kutuambia hapo baadaye. Lakini kwa sasa tunaomba ukatuelekeze ni namna gani ama ni jinsi gani pilau linapopikwa baba. Nifundishe na wafundishe ambao hawajui.
Baba baba.
Baba,
Pilau linapikwa, unawasha moto.
ndiyo lielezee vizuri hatua kwa hatua. Lazima uanze kuwasha nini?
Kuwasha moto.
Ndiyo baba.
Unawasha moto, ukishamaliza kuwasha moto unaweka maji.
Kwenye nini?
Ukishaweka maji kwenye sufuria, unabandika jikoni kwenye ule moto unaowaka.
Safi. Ndiyo baba.
Ukishabandika unaweka na mchele
Baada ya kuupembua pembua.
baada ya kupembua pembua. Ukishaweka unaweka na biriani ndani.
Ndani. Kuba babake.
Biriani,
Kwa hiyo hapo ninakuwa ni chele bili.
mchele biriani.
Safi.
Mchele biriani unaweka na ndimu ndani ili ile pilau iwe na ladha.
Ndani. Kuba babake. Lazima utie ndimu.
Lazima utie ndimu. Na ukishamaliza unaweka na chumvi juu yake ya kutosha.
Ya kutosha.
Ukishamaliza unaweka na nyanya ya kutosha.
Nyanya nayo ndani.
Unaweka na kitunguu pia ndani.
Kitunguu ndani. Kuba babake.
Ukishaweka hivyo vitu, sasa pilau inaenda kutipilika.
Linatipulika tipulika. Maana moto.
Linatipilika. Moto ni mkubwa.
Kwa hiyo inabidi ile pilau lipike na moto mwingi.
Moto mwingi.
Inabidi lipelekewe moto.
Lipelekewe moto, litipilike.
Ndio.
Maana kutipilika nkudebeleka, lidebeleke.
Linabidi baba debweleka baba.
Lidebeleke. Ngoja nidebeleke.
Debweleka kama hilo pilau baba. Aha.
Ukishamaliza hapo unafunika, unachukua moto unaweka juu ya mfuniko.
Hapo pilau
Linaiva hapo.
mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Mdogo unaweka miguu juu baba.
Mdogo umeweka miguu juu baba.
Mzigo pilau unatipulika.
Unatipilika baba. Ukishatipilika
Sema tu unaokoa.
unaokoa, unaokoa, unaokoa.
Kuepua. Sisi ni Wasambaa kwa tunatumia kuokoa.
Unaokoa.
Utokoa pilau. Ndio.
Ukishaliokoa unauzima ule moto kwa maji.
Kwa maji au gesi
Unazima kwa maji.
au soda.
Ukizima kwa maji, ule mkaa uliokaa kwenye mfuniko sasa ndo unaweka kwenye jiko, unawacha watu ndo wanakula pilau.
Juu pale.
Ah? Sasa hilo pilau lina kachumbari baba au tunalila tu kavukavu?
Tunalila na kachumbari, kuna kitunguu saumu, nyanya, kitunguu maji, ndimu, kuna limao, kuna magadi.
Ndio. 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 Vyote ndani.
Vyote ndani. Hapo sasa ndo utaona pilau iko vizuri.
Sasa ili pilau inabidi tulitie wese jingi. Maana kuna pilau jingine ukilifinya hivi, michuzi michuzi humu mifutafuta wese wese linamwagika kwa pembeni humu.
Hilo tutie wese jingi.
Kwa hiyo pilau lako wewe sasa ndio unamuelekeza sasa mtu kwamba alitie wese
Alitie wese.
au alipiga ile pilau dry, lazima ukilinywa utafute pa kunywa soda. Au ni pilau gani sasa hivi?
Ni pilau ile kavukavu.
Kavukavu ile.
Ukifanya hivi haitoki maji.
Aitwa kifuta. Ili pilau ni aina ya pilau ambalo lazima ulidondoshe, yani nikiwa namaanisha ulitupie huko tumboni na hata na chai. Ukikosa soda tupa na chai.
Chai. Ukikosa chai tupa na maji.
Vyote ndani.
Vyote nani ndani.
Vijana wanalita pilau pwido, una habari?
Pwido.
Pido. Na sasa mimi nimeliwekea nakshi nakshi, nimesema pwido.
Pwido.
Nimesemaje baba?
Pwido.
Baba baba.
Baba baba.
Pilau kwa lugha nyingine, kwa lugha ya mtaani linaitwaje?
Pwido.
Ni pwido baba. Mtazamaji, kama hujaelewa mkufunzi anavyoelekeza ni namna gani ama ni jinsi gani ya kulinyonga nyonga, kuli make sure pilau linatepulika, utampigia simu. Watajie namba baba.
06 54 03 24 na 65.
Ndio. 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 Safi kabisa. Kwa mahitaji ya maelekezo usiondoke.
Nagonga chope.
Unataka?
Nataka nkashushe barua.
Kwa hiyo leo umekuja kwenye kipindi hujaangusha mali.
Sijaangusha beacon.
Hebu
Nataka nkaiangushe beacon.
tumalizie. Kwa sababu gani wewe ni mtu gani wewe tunaondoka huko tunapotoka hujui kama kuna dalili ya kinyesi kugonga boxer. Tumalizie alafu ndio tuondoke.
Na beacon. Nataka nkaweke beacon.
Achana, acha beacon utaenda kuiweka, tumalize kwanza, tumalize tujikaze, tuna dakika 2 tumalize kipindi. Bwana, eje kutokea ni kwa mara ya kwanza mkufunzi, na kipindi kimeanza vibaya kwa sababu hichi ndio kipindi chetu kipya kinaitwa Mkufunzi. Tutategemea King'amuzi atatufundisha vitu vingi, lakini mara ghafla unajua kuna baadhi ya vitu kwenye mwili havijagi na taarifa. Sasa beacon linagonga gonga eneo husika, kwa hiyo inabidi likatolewe beacon, ukalikite beacon kwa mzee nani?
Beacon.
Kwa mzee nani baba?
Kwa mzee Msomali.
Inabidi akakite beacon kwa mzee Msomali. Huko kuna maploti huko watu wanajikatia tu maviwanja kuweka tu. Sasa bwana King'amuzi, kwa sababu umenichomekea habari ya kwenda kuweka beacon, inabidi watu tuwaambie kwamba kwa leo tuishie hapo.
Naam bana. Ehe. Kwa leo tuishie hapa.
Kuna aina ngapi za mapilau?
Kuna aina tatu.
Ipi na ipi?
Kuna pilau rangi.
Pilau lenye mirangi rangi.
Kuna pilau biriani.
Pilau biliani, yani hilo chele biliani.
Kuna pilau mchele ule mweupe mweupe umechanganywa changanywa nini. Masotojo sotojo.
Masotojo sotojo. Baba.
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 Hii tabia mimi siipendi. Hii tunakaa tu ghafla unanishtukizia wataka ukaweke beacon.
Bikoni.
Basi bwana, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rascol Comedy, bingwa vipolo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga, wa kuchili, wa kumimina, wa kuteleza kama bami wa sambana mambo. Babangu siku hizi wananiita nani baba?
Wanakuitaga hombo babangu.
Lakini watoto kale wananitaga mashine, yani mkale wa kusaga na kukoboa. Niko na mwanangu wa faida kabisa kumuita nani baba?
Wakumitaga King'amuzi keye zombi dishi kisemfyede kenge ucho wa mbuzi ama ucho wa ngoto.
Bwana, kwenye harusi yako watakula pilau, watakula wali mweupe,
Watakula pilau.
watakula pwido.
Pido, pido.
Nimesemaje? Bwana, kwa wewe ambaye huelewi namna ya kupika pilau, fanya kusubscribe channel yetu hapo na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Nimesema neno notification. Nimesemaje hapo?
Notification.
Ili neno linakushinda mpaka leo mkufunzi.
Notification.
Baba, kipindi kijacho tutakufunza jinsi ya kuivaa kondomu ili uepukane na magonjwa.
Na madhara UTI mapepe, UTI nongwa na UTI sugu.
Magonjwa gani baba? Ndio. Ndio. Mteremko.
Na UTI mteremko.
Safi kabisa. Kuna aina nne za UTI. UTI mapepe baba. UTI sugu.
Sugu.
UTI nongwa.
Nongwa.
UTI mteremko.
Safi.
Tutakuja kuwaelekeza kipindi kijacho ni namna gani unapaswa uvae kondomu. Kwa wewe mtoto wa kike ipo ya kike, na wa kiume ipo kondomu ya kiume. So next time tunafundisha,
Na kuhusu kuvaa condom, Ndiyo nitawafundisha, msije mkakosa hicho kipindi.
wewe ndio utafundisha. Waambie kabisa wasikose.
Hicho kipindi cha kuwashauri nyie,
So kuwashauri, hiyo na kuwafundisha.
kuwafundisha nyie msitumie peku.
Wasitembee peku.
Msitembee peku.
Kuna nini baba?
Kuna miba.
Kuna miba. Wewe mwenyewe amekukuta. Sio muda wake, tuyache baba.